Mimi kama brother wa Albert Ojwang tumesema tunaenda police station because that is the place where Albert Ojwang was taken to lastly.
The Mawego police station in Homa Bay County has been set on fire by youth carrying the coffin of Albert Ojwang, who is expected to be buried tomorrow. The youth who came out in their thousands marched to the station after a 2-hour standoff at Leader Shopping Center in Mawego, just a kilometer from Ojwang's home. Police have since vacated the station. Ojwang, for whom a burial service was held yesterday, was arrested at his father's home last month and taken to the Mawego police station before being transferred to Nairobi, where he...
And I've been says Americo Somba from Mawego. Kokwanyo. Thank you very much.
Hawatoki. Tunaenda juu kwa polisi. Polisi.
Tunaenda kuleta OCS. Tunaenda OCS.
All right.
Machaji na manyonyo, si unacheki Homa Bay na venye kumechacha saa hii. Wamamwaniaje bodi ya Albert Ojwang kwanza iende wapi? Kwa police station. Mali alikuwa booked. Unaona? Hebu cheki hii kerende mtu wangu, cheki hii kerende. Alafu unajuaje hawajakuwa mobilized, hawajalipwa, wametokelezea tu wenyewe jo. Wenyewe. Hakuna ati politician anasema ati yote, hapana. Mimi nakwambia kuna siku mayouth wataungana jo. Unasikia mtu anasema ati oh sijui nini nini ati Nyanza watu wako kwa serikali wapi? Mayouth wanapimia pole pole. Cheki hiyo mbogi mtu wangu. Credit to Mbili. Yeye ndio ameshoot hii video. Nakwambia.
But some people thought that Albert Ojwang's burial would follow the normal Luo funeral syllabus ya choir, speeches, eulogy, kuchamo chapat na kuenda home, lakini wapi? Plot twisted like a Nigerian movie to the suit-wearing Luos shouting that we are in government with their chest louder than a generator. Relax. This wasn't about tribes or positions. This was about one Kenyan, Albert Ojwang, who was tortured and killed by the same police meant to protect him. Let's stop dancing around the truth. Police brutality is the real enemy. Tribalism is expired. Let's be in both one. Uwinya maber.
Kuteketezwa kwa kituo cha polisi na wakazi waliojitokeza kuupokea mwili wa mwalimu Albert Ojwang aliyeuawa mapema mwezi jana. Kibao cha kituo cha Mawego kung'olewa na vizuizi vya polisi kuondolewa. Maafisa wa polisi katika kituo cha Mawego walisalimu amri na kulazimika kutoroka baada ya maelfu ya wakazi wa Homa Bay wakiwemo wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Mawego kuteketeza kituo hicho cha polisi.
Wa Kenya. Mmoja mimi naangalia nje ya Kenya hii, naangalia hii. Hii ndio Kenya. Guys, yani vile tunaongea hivi, Wakenya wamechukua mwili ya Albert Ojwang wanarudisha police station. Yaani Wakenya wanasema hawataki mwili, si polisi waliua, wanawarudishia ndo wakule.
Nimeona watu wa Homa Bay wamepokea Albert Ojwang vizuri kama mtoto wao na wamelia, na watu wamejitokeza maelfu na maelfu, lakini wakapitia na hiyo mwili police station na wakachoma police station. Na watu wa Homa Bay hatukuwa tunaelewa game yenu, sasa tumeelewa. Tulikuwa nyuma kidogo, but sasa tumewashika. Tumeelewa game yenu watu wa Homa Bay, kwa sababu hiyo Mawego police station Ndio Albert Ojwang alikuwa booked before akuwe transferred aletwe kuuawa Central Police Station Nairobi. Kwa hivyo watu wamekasirika, people are sad. Mimi nilikuwa nafikiri watu wa Homa Bay wako kwa broad based government, kumbe they had another game na sisi hatukuwa tumeelewa. Watu wa Homa Bay, now we can understand you and we are together, tuko pamoja. Thank you so much watu wa Homa Bay.
The young people from Homa Bay, why have you protested today? Why have you actually torched a police station, Mawego police station? Even after your leader said that this war is not yours. Viongozi wenu walisema hii vita si yenu. Mbona nyinyi mnaandamana? Na mbona nyinyi mnachoma police station? I mean, they said police brutality and extrajudicial killing does not affect the Luo people. And so no Luo should be seen anywhere near protests because we are in the government, tuko kwenye serikali. Why are you protesting? Ama wale walikuwa goons kutoka Nairobi walikuwa ferried kuenda Homa Bay kuchoma Mawego police station. Anyway, vijana kutoka Homa Bay, I'm so proud of you for protesting and showing the world that police brutality is not only a region.
Ngojeni kuona mwili kama 30. Juu walisema Kenyatta Police Station wapigwe risasi. Labda breaking news ijatupea Homa Bay watu wameuliwa ngapi? Murkomen said. So we don't know.
Lakini unajua Murkomen ni rafiki wa Ruto.
Sasa hao ni mabrother. Si nimekuambia hii government si sisi wananchi. Murkomen si ni Mkale.
Ni ya marafiki.
Sudi si ni Mkale. Ha? Na president si ni Mkale.
Ni wa marafiki.
Ule kila mahali mpaka saa hii ma OCS wako kwa hizi kaunti zenyu Kiambu, Murang'a ni Mkalenjin. True or false?
Wenyewe. Ni ya ukweli.
So hii serikali ni ya mtu, waje amalize, tupatane na yeye, kama ni kwenda home aende home. Sisi.
Bado na breaking news ni Mawego Police Station in Homa Bay, place yenye Albert Ojwang alikuwa detained before transferred to Central Police Station, imekuwa set ablaze by my youth. Na walikuwa wamebeba casket yake juu anafaa kuwa buried kesho. And those youths were in thousands. Mind you, this is just 1 kilometer from Albert Ojwang's home to Mawego Police Stations. Na saizi utasikia kuna msee amesema hii tumeokota 200 IDs na zilikuwa za watu wametoka Murang'a, wengine wametoka Kiambu, wengine walikuwa wametoka Nyeri. Hii ni mchezo ya town.
Mawego Police Station huko Homa Bay imeteketezwa na Gen Z wenye ghadhabu kali sana. Kitu imefanya hiyo police station iteketezwe, inasemekana kuwa hiyo ndio police station yenye Albert Ojwang alipelekwa kabla ya kupelekwa Nairobi, na venye alikuwa anapelekwa Nairobi, between hapo ndio kifo yake ilihappenia. So Gen Z wenye ghadhabu wameamua kuchoma police station kwa sababu ni kama walikuwa wanataka hiyo police station ingemhold ndio hiyo mambo na kesi yake ifanyike na huko Homa Bay tu. Sio kama mnanipata. So Gen Z wameshikwa na hasira, wamefurusha mapolisi huko na wakateketeza hiyo police station in Mawego in Homa Bay, mahali penye Albert Ojwang anatoka.
Wakenya, mwili ya Albert the late, yani marehemu Albert Omondi Ojwang imepelekwa kwa Mawego Police Station na vijana wa Mawego, students wa Mawego Polytechnic. My friend, umejua watu wanadanganywa. Umeona hiyo kitu imehappen Homa Bay, lakini huku tunaambiwa hii vita sio Wajaluo, hii vita sijui ya nini, hii vita ni ya nini. My friend, mtu akikufa wacha kutuambia ufala. Kama wewe ni MP ndio unakula kwa Ruto kidogo kidogo, wacha kuambia raia ati raia hii vita si yao. MPs wa ODM, fungeni mdomo, hamjui siasa. Sasa nikuulize, niwaulize, Wakikuyu ndio walitoka Central wakaenda wakabeba mwili ya Albert Omondi Ojwang wakapeleka Mawego Police Station. Ni Wakikuyu ndio walitoka huko Central, ni Wakikuyu. Tuacheni ukabila, tuacheni ukabila kabisa. Sana sana Wajaluo, tuache ukabila kabisa, tuache ukabila kabisa. Sahii Wajaluo, wacha niwaambie kitu kimoja. Wakalenjin na Wakikuyu ndio wamekosana. Hujawahi ona Wakalenjin na Wakikuyu wakivutana kwa social media. Sisi Wajaluo, sasa Wajaluo na Wakikuyu ndio wanavutana.
Mi nashangaa, kwani shida iko wapi? Mimi upande wangu mimi, hai, mi siwezi vutana na mtu. Navutana na mtu na huyo mwanasiasa anafanya uvutane na mtu, kesho anaenda kwa huyo, anakwambia sahi tuko poa, tumeungana na huyo. Siwezi, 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 siwezi kabisa. Ati sahi nianze kuvutana na Mkale sababu Ruto ni president, nianze kuvutana na Mkikuyu sababu ati Raila ameingia kwa UDA government, nianze kuvutana na Mkikuyu mimi ngo, siwezi kabisa, siwezi. Wewe ndio unadanganywa hapo, ni wewe ndio unadanganywa, wewe ndio unadanganywa. Ati Wakikuyu ni wabaya, sijui Wakikuyu wamefanya nini, sijui nini nini. Hii side nyingine pia Wakikuyu wanasema Wajaluo ni wabaya, sijui nini. My friend, kama Ruto ndio mbaya, tufanye Ruto aende nyumbani. Sisi wa Kenya, sisi ndio tupige siasa nzuri, Ruto aende nyumbani. Lakini hii maneno tuanze, Wakikuyu wanapigana na Wajaluo kwa social media, Wajaluo wanapigana na Wakikuyu kwa social media. My friend, mimi hiyo X, mimi direct point kwa viongozi. Mimi siwezi vutana na raia mwenzangu. X. Mimi direct point kwa viongozi, sio raia, viongozi. Kama ni Ruto amefanya makosa, ni Ruto. Kama ni Gachagua amefanya makosa, Gachagua. Kama Raila Amolo Odinga amefanya makosa, Raila. Kama John Mbadi amefanya makosa, John Mbadi. Ni haja gani nianze kuvutana na Mjaluo mwenzangu, nianze kuvutana na Mkikuyu, Mkenya mwenzangu? My friend, tuache ukabila. Sasa mwili wa Albert Omondi Ojwang imepelekwa Mawego police station, imepelekwa na kina nani? Na mimi najua 7/7 itakuwa noma mbaya sana. Thank you very much wa Kenya. Mi sina mengi la kusema. Mi naitwa William Jahom, president wa Bunge la Mwananchi.